Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Zungumza mambo mengi. Kwa nini watu wengi hawafanikiwi katika viwango ambavyo Mungu amewakusudia? Na nitazungumza jambo moja ambalo ni la muhimu sana na tutaliombea hilo jambo. Katika maisha yetu kuna mambo mbalimbali yanayotufanya au yanayowafanya walio wengi kutoweza au wasiweze kufanikiwa. Mungu ana viwango ambavyo amevikusudia uweze kuvifikia. Lakini kwa nini ufikii vile viwango ambavyo Mungu ameviweka? Mungu amekusudia ili ufanikiwe. Sema amina. Mungu amekusudia ili ufanikiwe. Na viko viwango ambavyo Mungu anataka uvifikie ili ufanikiwe. Kwa nini haufanikiwi? Kuna mambo mengi ambayo nitayasema. Biblia inatoa mifano ya watumishi mbalimbali wa Mungu ambao kuna asili yao, majina yao na mazingira yao. Nitazungumzia asili yako na nitatoa mifano ya majina au nitatoa mifano ya mazingira. Kwa nini Biblia inaainisha watu ambao walishindwa kufikia kwenye viwango vyao? Na nitaanza na Musa. Musa alikuwa ni mtumishi wa Bwana, na katika watu ambao waliona umbo la Mungu ni Musa. Wengine wote hawakuwahi kuonana na Mungu, wakina Ibrahimu, wakina Nuhu hawakumuona Mungu. Lakini Musa peke yake aliona umbo la nini? La Mungu. Kwa kichogo, kwa nyuma, hakuona sura yake. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10. Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Hiyo ni asili ya Musa. Ametokea kwenye ukoo wa Walawi na mke wake ametoka kwenye ukoo wa Walawi. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana, na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi 3. Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka sifa na lami, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando ya moto. Umbu lake mtoto akasimama mbali ili ajue yatakayompata. Basi binti Farao akashuka aoge mtoni, na vijakazi wake wakatembea kando ya mto. Naye akakiona kile kisafina katika majani, akamtuma kijakazi wake kwenda kukileta. Akakifungua, akamuona mtoto, na tazama, mtoto yule analia. Basi akamhurumia, akasema, huyu ni mmojawapo wa watoto wa Waebrania. Basi umbo lake mtoto huyo akamwambia binti Farao, je, niende nikamuite mlezi wake, mlezi katika wanawake wa Kiebrania, aje kwako akunyonyeshee mtoto huyu? Binti Farao akamwambia, haya, enenda. Yule kijana akaenda akamuita mama yake yule mtoto. Binti Farao akamwambia, mchukue mtoto huyu ukamnyonyeshe, naye nitakupa mshahara wako. Yule mwanamke akamtoa mtoto akamnyonyesha, mtoto akakua, naye akamleta kwa binti Farao.
Akawa mwanawe, akamuita jina lake Musa. Akasema ni kwa sababu nalimtoa katika maji. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza tunaangalia asili ya Musa. Musa ni Mwebrania kwa kuzaliwa. Anaokotwa na anapewa jina kulingana na mazingira ambayo alikutwa. Tunaona asili yake ni Mwebrania, ameokotwa katika maji katika yale mazingira, na tatu, anapewa jina kulingana na yale mazingira aliyokutwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Biblia inaainisha vitu hivi? Tuweze kujua chanzo cha mtu kutofikia viwango ambavyo Mungu amevikusudia. Kwanza, asili yako; pili, mazingira uliyokutwa; tatu, majina ulioitwa kulingana na mazingira yako. Nimesema hivi, jina la Musa lilitokana na mahali alikookotwa, na jina hili halikuwa jina la Kiebrania, bali lilitolewa kwenye mazingira aliyokutwa, na aliyempa jina ni binti Farao ambaye ni Misri, wala hana asili ya Kiebrania. Kwa utaona watu wengi wanaita watoto Moses au Musa, lakini je, unajua asili ya jina lako? Na hatuwezi kuwapa watoto majina tu. Majina yana athari kubwa sana. Niliwahi kufundisha nguvu ya jina, lakini hapa sizungumzii nguvu ya jina, nazungumzia madhara na athari zinazotokana na jina na mazingira uliyokutwa na ile asili yako. Bwana Yesu asifiwe. Kilichomuokoa ni ile asili yake, sio jina lake wala sio yale mazingira aliyokutwa. Tutajifunza mambo mengi. Kwa hiyo tunaona Musa aliyepewa jina alifunganishwa na maji. Na nini? Na maji, mahali ambako aliokotwa. Na kuna kitu ambacho kinakuja kuzaliwa kutokana na asili yake na mazingira yake na jina lake. Ukiviunganisha vile vitu vinaweza vikatengeneza kitu kimoja ambacho kinaweza kikagharimu maisha yako. Amen. Nataka mnisikilize vizuri. Hapa mimi siendi haraka, nataka niende polepole uweze kuelewa kwa nini kuna mambo yanayoweza kukufanya wewe usifikie kwenye viwango ambavyo Mungu alivikusudia ufanikiwe. Sawa sawa. Sawa sawa. Ukienda kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 3, baadaye nitakuja kutafsiri asili yake, mazingira na jina. Nilisema Musa alifunganishwa na maji, na asili ya maji kuna vitu vinavyokaa ndani ya hayo maji. Maana yake alikaa kwenye maji muda mrefu, siku 3, akawa analia. Amen. Jambo lililotokana na hayo mazingira na asili yake nitalitaja baadaye, nitarudi tena ili nikwambie. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 14. Basi huyo Musa alikuwa akichunga kundi la Yethro mkwewe. Hapo kishakuwa mtu mzima, anaitwa mwana wa binti Farao, ametoroka kule Misri ili asiendelee kuitwa mwana wa binti Farao, ili aende kuwatetea na kuwapigania ndugu zake waliokuwa utumwani. Kwa akaiacha nyumba ya baba yake na akaiacha nyumba ya Farao, ingawa alilelewa pale akafundishwa tabia za Kimisri, lugha ya Kimisri, na alikuwa mama yake akilipwa mshahara na marupurupu, akawa kama mwana wa binti Farao. Kwa hiyo tunaona wakati akichunga kundi la mkwewe kule alikotorokea, kuna asili yake ya kutoroka. Kwa nini alitoroka?
Alimuua Misri aliyekuwa anagombana na Mwebrania, akamuua akamzika, na ndio maana akakimbia. Kule alipokimbia ndipo alipokutana na Mungu wakati akichunga. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nizungumze kwa nini kuna mambo matatu ambayo yanaweza yakasababisha usifanikiwe na kufikia kwenye viwango ambavyo Mungu amevikusudia. Nimesema hivi, Musa aliokotwa kwenye maji, na alipookotwa kwenye maji akapewa jina la Moses kwa sababu aliokotwa kwenye maji, na alipookotwa kwenye maji akafungamanishwa na maji. Ukiangalia asili ya Musa, yeye sio Misri, lakini imetengeneza asili nyingine ya mahali alikokutwa, alipokuwa akiishi. Maana yake walienda wakamficha, akawa anakaa kwenye maji. Kwa hiyo mtoto baada ya kutupwa kwenye maji akafunganishwa na majini. Na nini? Majini yanakaa kwenye maji. Ukikaa kwenye maji, maana yake utakuwa na asili ya majini, na hayo majini yanasababisha tabia itakayozaliwa, tabia ya kuziba nafasi, tabia ya kuziba nafasi ya wazi inayowakilisha mahali ulikotoka. Sijui mnanielewa wana wa Mungu? Nitakwambia polepole ili uelewe. Kwa tunamuona Musa ni Mwebrania kwa kuzaliwa na asili yake ni Mwebrania, lakini baada ya mama yake kuamua kwenda kumtupa ili asije akafa kama wana wa Waebrania wa kiume walivyonyongwa au walivyouawa, ikabidi amfiche kwenye maji, akae kwenye maji. Maana yake mama yake alitumia mbinu za kuweza kumwokoa, akijua ya kwamba binti Farao anakuja kuoga mtoni. Pale mtoni kulikuwepo na kitu ambacho kilikuwa hakionekani katika ulimwengu wa mwili. Ndio maana alipokaa pale yule mtoto alianza kulia, ingawa mama yake alikuwa anaenda kumnyonyesha kwa siri, lakini aliingiliwa na kitu kingine akiwa ndani ya yale maji. Kwa hiyo asili yake ikawa ni majini, na ndio maana akaitwa Musa. Kwa hiyo jina la Musa halina maana nzuri. Amefungamanishwa na majini kwa sababu ametolewa majini. Mnanielewa wana wa Mungu? Kwa hiyo ile tabia ya majini kazi yake ni kuziba nafasi ya watu na kumwakilisha mtu. Na ndio maana mtu hapa anakuwa amevaa nguo, lakini utaona matatizo yanamuibukia mwenyewe. Sasa huwezi kujua kwa nini yale matatizo yanakuibukia. Inategemea ni asili gani uliotoka na mazingira yako na jina uliloitwa kulingana na yale mazingira uliokutwa. Kile kitu ambacho kinakuwakilisha na kuziba nafasi yako ya wazi kwenye maisha ndicho kinachukua nafasi ya kukuwakilisha. Ndio maana utakuta mtu ana tabia ambayo yeye hakupanga kuwa nayo. Ni kweli sio kweli? Kuna mtu hapa anaweza akasema mimi natamani kuwa mwizi. Kuna mtu anasema natamani kuwa mchawi. Unaweza ukasema mimi naweza kuwa mchawi. Kuna mtu anapenda yeye aweze kuwa na majini au na mapepo. Aha. Kwa nini viumbe hawa ambao wanakuja kuishi kwenye nafasi yako au kwenye nafsi yako na kuanza kuchukua nafasi yako kukuwakilisha? Ndio maana utaona kuna vitu ambavyo vinakutokea kwenye maisha ambavyo wewe hukuvipanga vikutokea. Ndio maana ya kufungamanishwa na kitu ambacho kinakuwa ni asili ya mahali ulikookotwa au ulikokutwa. Amen, au asili. Tukienda polepole, tukiangalia sisi tangu tulipozaliwa na mahali tulikotoka na majina waliotuita na yale mazingira waliotukuta, ni mazingira gani uliokutwa? Haleluya.
Nafikiri mnanielewa. Mnanielewa kidogo. Viwango ambavyo Musa alikuja kuwa navyo na jina alilopewa kulingana na kufungamanishwa na mazingira aliyokutwa vilimfanya asifike Kanani. Vilimfanya asifike wapi? Nataka unisikilize vizuri. Musa alikutana na Mungu. Musa aliongea na Mungu. Musa alitumwa na Mungu kwa ajili ya kuwaokoa wana wa Israeli. Lakini hakuna mahali ambapo tunaona Musa aliyakana yale mazingira ambayo yalikuwa ndio asili yake ya chanzo cha kuitwa Musa. Hakuyakana. Alibaki anaitwa Musa, na hatujawahi kuambiwa mama yake alimuita jina gani. Lilibaki jina la binti Farao kwa kuwa alimuokota katika maji, na jina lile likachukua nafasi. Na hiyo ndio yalikuwa maisha yake kulingana na kila alichofungamanishwa nacho. Haijalishi kwamba Musa alikutana na Mungu, haijalishi kwamba Mungu alimtuma kwenda Misri kuwa mkombozi wa wana wa Israeli, haijalishi kwamba Musa alimuona Mungu umbo lake, lakini asili ya Musa na mazingira aliyookotwa yaliendelea kufungamanisha maisha yake. Na ndio maana tunamuona Musa hakufika Kanani. Kuna kitu kilichokuwa ndani yake ambacho hakikuweza kutoka. Nitawaambia kitu hicho na wote tutakiombea hapa, na wengi tunacho. Na wengi tunacho. Na wengi tunacho. Ukisoma habari za Kutoka ile sura ya 3 utaona Musa akiongea na Mungu, Mungu akimwonyesha miujiza, matendo ya kushangaza na miujiza ya ajabu na mambo ya ajabu yalitokea. Musa akayaona. Mungu akamwambia, hutaniona umbo langu, ila utaniona kichogo changu. Katika watu wote walioishi chini ya jua, wewe mtumishi wangu Musa ni mpole kuliko ndugu zako. Na Waibrania wote alikuwa ni mpole. Pamoja na huo upole aliokuwa nao, bado kulikuwepo na kitu ambacho alifungamanishwa nacho kulingana na mahali alikokutwa, na akapewa jina kama amezaliwa upya. Sijui mnanielewa wana wa Mungu? Tukianza kuangalia sisi asili zetu mpaka tunaokoka, wakati ulipokuwa unaokoka ulikutwa wapi? Nataka nikuulize, wewe ulipokuja kuokoka ulikuwa wapi? Jiulize tu, ulikuwa wapi? Ulikutwa mazingira yapi? Kila mmoja anafahamu, si ndio? Sasa ukianzia hapo ndio unaweza ukaona Musa, mbali na kwamba alikutana na Mungu, aliongea na Mungu, na Mungu alimuonyesha miujiza mikubwa, lakini yale mazingira na ile asili aliyokutwa iliendelea kumfungamanisha na majini, maana alitoka majini na alikuwa ni mtu ambaye amekaa majini, na zile roho za majini zilikaa ndani yake. Hata kama Biblia haionyeshi, sasa utaniambia iliwezekanaje Mungu akaongea na mtu ambaye amefungamanishwa na majini? Haleluya. Iliwezekanaje? Tukiendelea mbele utaona kuna mambo ambayo yalifanyika kwenye maisha ya Musa. Uwepo wa Musa kwa wana wa Israeli uliwakilisha uwepo wa Mungu. Walipokuwa wakimwangalia Musa, walimuona Mungu wa Musa. Maanake wao walikuwa hawajawahi kumuona Mungu wala kumsikia, lakini uwepo wake ulimwakilisha Mungu kwa wana wa Israeli. Uwepo wa Musa ulionyesha uwepo wa Mungu kwa wana wa Israeli, kwa sababu Musa alikuwa na Mungu wake aliyekutana naye. Mbali na mambo yote hayo aliyokuwa ameyabeba kama Musa, bado Musa alifungamanishwa na zile mamlaka zilizo Kuwa zikimtawala, zilizompa jina. Alipewa jina na ufalme wa Farao, na ule ufalme wa Farao ulikuwa unatumikia mamlaka ya giza. Maana yake wao walikuwa hawana Mungu, walikuwa wanaabudu miungu. Na aliitwa na mwana wa binti Farao akampa jina kutokana na miungu yao. Na ndio maana yule mama alikuwa anaenda kuoga kwenye ule mto. Haleluya. Nataka unipe masikio. Ukienda kitabu cha Kutoka sura ya 32 mstari wa kwanza mpaka wa 4, tuone Musa amepanda mlimani kwa ajili ya kwenda kukutana na Mungu ili Mungu ampe mbao za sheria 10 ambazo Mungu alikuwa ameziandika ili aweze kuwasomea wana wa Israeli. Hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana wakamwendea Haruni wakamwambia, haya, katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata. Haruni akawaambia, zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu na wana wenu na binti zenu, mkaniletee. Watu wote wakazivunja pete za dhahabu zilizo katika masikio yao, wakamletea Haruni. Akaipokea mikononi mwao, akaitengeneza kwa patasi, akaifanya iwe sanamu ya ndama ya kuyeyusha. Nao wakasema, hiyo ndiyo miungu yako, e Israeli, aliyekutoa katika nchi ya Misri. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea mbele utaona baada ya Musa kushuka, alikuja akiwa amevaa uso wa utukufu ambao ulikuwa unatisha. Maana yake wasingeweza kumwangalia hata macho yake kwa sababu ya ule uwepo wa Mungu uliokuwa kwenye uso wa Musa. Maana yake alikaa mbele za Mungu siku 40. Akaja na uwepo wa Mungu. Pamoja na kuwa na uwepo wa Mungu kwenye sura yake, anatisha na wanamuogopa, bado haikuondoa kule kufungamanishwa na mamlaka zile zilizompa jina. Haleluya. Mnanielewa kidogo? Kuondoka kwa Musa kwenda mlimani, kwenda kumuomba Mungu, na uwepo wa Mungu ukawa juu ya Musa. Maana yake ule uwepo wa Mungu kwa kuondoka Musa kuwaacha wana wa Israeli kwenda mlimani siku 40, ule uwepo wa Mungu uliondoka kwa wana wa Israeli. Nachukua mfano, nikiondoka hapa kanisani, nikiondoka tu, ni kweli watumishi wa Mungu wapo, wanaweza kuhubiri. Ni kweli, sio kweli? Si mnahubiri? Kila mtu hapa anaweza akapewa akahubiri hata siku mbili, akahubiri vizuri, watu wakaokoka, wakaombewa, wakapona. Lakini uwepo wa Musa baada ya kuondoka uliondoka ukaenda na Musa, wakabaki wao na Haruni. Umeona? Ndio maana walipomuona amekawia, wakasema tutengenezeni Mungu atakaye kwenda mbele yao. Wakati walipokuwa Misri hawakumwambia Musa watengenezee Mungu atakayewavusha bahari ya Shamu. Ni kwa sababu uwepo wa Mungu uliondoka, wakabaki wao, kwa sababu walikuwa hawamjui Mungu wa Musa. Musa ndiye alikuwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaona wanavunja pete, bangili, heleni, wanatengeneza ndama. Mimi kuna kitu ninakitaka nikizungumze hapa. Pamoja na Musa kuwa na utukufu wa Mungu kwenye sura yake, lakini kuna tabia aliyokuwa nayo.
Na hiyo ndio tutataka tuishughulikie, na hizo tabia ulizonazo tutashughulika nazo. Wengi tunazo, pamoja na kwamba tunaokoka, tunamwimbia Mungu na uwepo wa Mungu unashuka, kuna tabia ambazo zinatuendesha kwa sababu ya kufungamanishwa na asili na mazingira na majina tuliyoitwa. Ni mamlaka gani iliyokupa jina? Kuna wengine hapa wametemewa mate kwenye vipaji na bibi zao hapa. Kama ungekuwepo wakati ulipokuwa mdogo, ungesema ni kweli bibi yangu alifanya hivi na hivi au babu. Haya. Kuna wengine kucha zilipokatwa zilibebwa, hawajui kwamba zilipelekwa wapi. Nywele zile za kwanza hawajui zilikopelekwa. Asili ya jina lako hujui ulipewa kwa nini. Ni nini kilichokuwa kinawasukuma wakupe hilo jina? Ni mazingira gani uliokutwa? Kuna wengine walizaliwa hivi hivi, hawakwenda leba. Mama yake alikaa hivi, akaachia mzigo, mtoto akaokotwa hapo, akaosha na akapewa na jina kulingana na mazingira aliyokutwa. Sisi tuliokuwa Wakatoliki, ukizaliwa anayekwenda kutoa jina ni paroko. Anaingia kwenye vitabu, anakuambia huyu ni mtakatifu, sio alifanyaje na hivi na hivi, unapewa jina, unaendelea nalo. Sasa zile asili tulizotoka kulingana na mazingira tuliyokutwa wakati tunaokoka ni vitu ambavyo vinachangia tabia na mwendelezo wa maisha yako. Ndio maana kuna wengine hawaachi uchawi, kuna wengine hawaachi uongo, kuna wengine hawaachi umbea, hata ungefanyaje. Pamoja na kwamba uwepo wa Mungu unashuka na tunaomba Mungu anatusikia, lakini hatuwezi kufikia kwenye mafanikio ambayo Mungu ameyakusudia kwenye viwango ambavyo alivikusudia, kwa sababu ya asili, mazingira na majina tuliyoitwa. Hapa nikiuliza mtu, jina hilo ulilopewa ulipewa kwa nini na wakati gani? Hakuna mtu anayejua. Nataka nieleze kidogo kidogo, baadaye tutaomba. Na nisingependa niingie kwenye hiyo tabia. Nieleze ili uelewe kwanza kabla sijaanza kuomba au tujaanza kuomba. Matatizo ulio nayo, mizigo ya maisha ulio nayo, chanzo ndio asili. Chanzo chako ulikutwa wapi? Jina hilo walikuita kwa nini? Kwa nini uliitwa hilo jina? Aliyekuita alikuwa na sababu gani? Je, wakati unaokoka ulikutwa wapi? Mtu anaweza akaniambia, jamani, mimi nilipokuwa nasikia habari za kuokoka nilikuwa mazingira fulani. Mtu mmoja anaweza akanishuhudia hapa, alikuwa wapi? Au amkumbuki? Unaweza ukakumbuka kwamba nilikuwa wapi wakati nasikia. Ulikuwa ni mtu wa tabia ya mwilini, tabia ya asili ya mwilini, na ulikuwa umjui nani? Mungu. Ukasikia habari za Yesu, au pengine mtu akakuleta. Na kuna wengine walikutwa kwenye magonjwa. Wengi hapa mmekuja kupitia kwenye wengi wamekuja kwa sababu ya matatizo. Pale ulipokutwa katika mazingira yale, asili ile na jina, wewe ulikuja kama mgonjwa. Ndio Musa aliyeokotwa kwenye maji akafungamanishwa na asili yake. Wewe asili yako ya kuokoka ni ugonjwa, na ndio maana watu wengi mpaka leo hawajaponaga. Sasa utasema mimi sijapona kweli? Bado hujapona, kwa sababu ulikuwa hujajua asili yako na mazingira yako, na pale ulipokutwa na yale mazingira yanasema Pamoja na uwepo wa Mungu na kuokoka na kujiita mwana CGRA, mwanafunzi wa Yesu, bado kuna tabia imezaliwa kutokana na pale ulipokutwa, ambayo ulikuja mgonjwa ukaombewa ukapona. Hiyo ni asili yako iliyokuleta uzaliwe humu. Ninawachanganya? Ninawachanganya au siwachanganyi? Sasa kuna tabia zinazotokana na asili na mazingira na jina. Unapozaliwa mara ya pili unaitwa mwana wa Mungu. Sawa sawa. Ndio Biblia tunasoma pale kwenye kitabu cha sura ya Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu, ambao hawakuzaliwa kwa damu au kwa mapenzi ya mtu au kwa mapenzi ya mwili, bali kwa Mungu. Sawa? Ndio maana unabadilishiwa jina, unaitwa mwana wa. Pamoja na kwamba umempokea Yesu, umeitwa, lakini hujawa ndani. Kuna tofauti ya kuitwa na kujiingiza mwenyewe. Kwa maana nikuambia wewe njoo hapa, utaendelea kukaa hapa au utarudi ulikokuwa? Swali, nikikuita wewe nani binti wewe? Nikisema njoo hapa, si utakuja? Utaendelea kukaa hapa kwa sababu umeitwa? Jibu ni hapana, si ndio? Kwa nini umerudi pale? Kwa sababu ndio asili yako ulikokutwa wakati unaitwa. Yesu anasema walio ndani ya Kristo. Unakuwaje ndani ya Kristo? Ni baada ya kutambua asili ya kwanza ulikokuwa, unataka mabadiliko sasa, ili utawaliwe na yule aliyekuita mara ya pili, uweze kukaa ndani yake na ashughulike na mambo yako yote, na ujue hakuna mwingine tena. Ndio maana tunaombea majina, tunaombea asili zetu tulizotoka, tunajichomoa kwenye zile koo tulizotoka. Haya, tuachane sasa, umeokoka. Wengine tulikuwa Waislamu, wengine Wakatoliki, wengine wapagani. Bado kuna watu ambao bado ni Wakatoliki hapa kabisa, na wakitoka hapa wakaenda kijijini, ile asili ya pili waliokutana nayo wanaiacha, wanarudi kule walikokuwa. Kwetu wana msemo hivi, ukichemsha maji, wamama mnachemshaga maji eh? Mnachemshaga maji, si ndio? Yakichemka digrii 100, uweki mkono, uweki, si yanaunguza? Aha. Msemo wa kwetu unasema huwa hausahau kwao mbeo, yani baridi. Maji yote huwa ni maji baridi, yanaitwa maji. Ukiyachemsha baada ya dakika 10 yanaanza kurudi yaliko, yanapoa. Sisi wote hapa tumeokoka, sawa, lakini tuna asili tulikotoka. Yale madhehebu na dini tulizokuwa nazo bado zinasumbua, zinasumbua. Angalia, kila mtu unaweza ukasoma, ukaenda chuo, ukaajiriwa. Kama asili yako ni mwizi, bado utakuwa mwizi. Haijalishi ubomoe sefu, Ubomoe sefu kwa bunduki, lakini ukawa na hiyo asili ya nini? Kwa sababu umezaliwa kwenye asili ya haya, unapewa dhamana, pengine unakuwa askari. Unasikia Kenya kule, Kenya polisi walikuwa wanauza bunduki, wanashirikiana majambazi. Tanzania hapa sijui, Sawa sawa. Polisi kabisa ameapa, anachukua bunduki, anaenda kuua watu, anawapa majambazi. Huyo katoka kwenye ukoo wa wezi, ingawa ameajiriwa kama polisi. Wala rushwa si ni wengi? Jaribu hapo upate tatizo tu. Sekta zote hizi, taasisi zote watakwambia leta kitu kidogo, hata kama ni haki yako, watataka uwape chochote. Maana asili yake kasomeshwa kwa rushwa, kazaliwa kwa rushwa. Kwa hizi tabia ambazo zimeshikilia maisha yetu ya kuzuia mafanikio na kutofikia viwango ambavyo Mungu amevikusudia, yanatesa watu wengi. Nimeanza kutoa mfano wa Musa ambaye yeye alikutana na Mungu live, lakini bado ile asili yake ilikamata maisha yake na mafanikio yake mpaka mwisho. Hakufika Kanaani, hakufika. Mtume Paulo anasema, naliwahubiri wengine na mimi nisiwe miongoni watakaoachwa. Maana yake pengine asili yake Paulo ya kutumia nguvu, ukatili aliyokuwa nao, maana yake alikuwa anaitwa Sauli, inaweza ikamtesa asione mbingu, asifanikiwe. Lakini alijua, akasema, ninataka kuyakataa mambo yote ya nyuma, niyahesabu kama mavi, hata kama yalikuwa na faida kwangu, ili niweze kumpata Kristo. Kila mmoja hapa anatakiwa ampate Kristo ili ile asili yake ya awali inayoshikilia mafanikio yake na viwango vyake iweze kutimia. Kama usipompata Kristo ukaishia kumsema tu Kristo, lakini wewe asili yako bado ni ile inaendelea. Nikiwauliza wengi hapo wanapotoka hapa, kula hakuna madhabahu ya ukombozi na urejesho, wanaabudu wapi? Romani. Wanaendelea na hayo hayo Uanglikana, hayo hayo Uislamu, mpaka wanarudi huko huko. Na wakija hapa wanarudi kwa sababu ya kuja kuombewa, wapate kamsasa kidogo au wapate dozi, alafu warudi wakaendelee na maisha. Leo hizo asili leo zikuachie. Ukirudi kule kwenu, anzisha hata kanisa humu humo, hata kama hujui kuabudu. Usipofanya hivyo, ile asili yako itatafuna mafanikio yako. Asili yako itakula afya yako uliyokuwa umeipokea, uzima uliokuwa umeupokea. Ninapenda kuambia ukweli. Kwa hiyo tunamuona Musa ndio mfano halisi wa mtu ambaye alikutana na Mungu lakini hakufika Kanaani. Kanaani yetu iko wapi? Tunasema Kanaani yetu iko wapi? Kuna siku moja nitakuja kufundisha, sio sasa hivi nitafundisha. Mungu atanipa neema nifundishe, aidha redioni au hapa Jumapili. Leo lazima ujue asili yako ulikotoka, usiendelee kushikwa na kukamatwa ikazaa asili ya kukuwakilisha wewe. Nimesema hivi, kule tulikotoka ndiko kunakotuwakilisha. Angalia hata wanapochagua watu wa vyeo, wanauliza dini gani? Wanauliza dini gani? Ametoka wapi? Mimi hapa mpaka napewa leseni ya redio, napewa leseni ya kanisa. Walishajua asili yangu. Wamejua? Si kwamba ni maneno, yani kuna kitu kinaitwa vetting. Ni lazima wakujue, wadodose maisha yako. Uliwahi kuwa jambazi? Uliwahi kufungwa? Baba yako je, hajawahi kujishirikisha na mambo ya ujambazi, ugaidi na kadhalika? Huyu ni mtu sahihi, tukimpa leseni. Wakisha kujua wanasema kwa kweli tumeona mama yake yuko sawa, Baba yake yuko sawa. Kweli hawa ni raia wa Tanzania na hawa ni waaminifu. Haya, kibali Ikulu, utasikia wanakupigia simu, sasa kibali chako kimetoka. Sasa unajiuliza walikuwa wananifuatilia mimi ili iweje? Wanataka kujua mtu sahihi. Kama serikali inataka ikujue Mwemezi apewe leseni ya redio, apewe leseni ya kanisa, ni mtu gani, asili yake na wapi alikotoka? Kama hatudanganyi huyo ni Mrundi au Mnyarwanda. Kwa nini Mungu asitake kujua wewe ulikotoka? Ndipo uje ukabidhiwa amana. Nitawashangaza, si ndio? Na hapa mimi nafanya vetting kweli. Mmeamua kuja kwa Yesu na mko tayari kumpata Yesu ili mafanikio yenu aliyoyakusudia Mungu yatimie. Wewe unafikiri Mungu anatoa tu? Lazima akujue. Ndio maana alimwambia Musa, hutafika. Twende kuomba. Nitaanza kuomba. Mungu Baba, ninaomba uweze kuwasaidia watoto wako waweze kushinda tabia inayozaliwa na asili yao. Kuna wengi hapa wanatembea kwenye asili zao za zamani, ingawa wameokoka, lakini kuna roho zinazowafuatilia. Kuna roho za hasira ambazo haziwaachi. Na ndio maana Mungu ulimwambia Musa, hutafika Kanaani kwa sababu ya kuchoshwa na watu, maisha, kukata tamaa, kunung'unika kwa sababu ya mazingira, hali tunazokutana nazo kwenye maisha. Tunashindwa kushinda majaribu yanayotutokea, na mwishowe tunapata hasira, tunaanza kumlaumu Mungu, tunaanza kumnung'unikia Mungu kwa hali tulizo nazo, lakini tunasahau asili tulikotoka na asili iliyotukutikanika tulipokuwa tunaokoka, majina tuliyoitwa na mazingira tuliyokutwa. Baba, wewe uliyeumba mbingu na nchi, ninakusihi ukawasaidia watoto wako, ukawaponye na hizi roho zinazoambatana na asili yao. Wengi tumeshindwa kufikia viwango ambavyo Mungu alivikusudia kwa sababu ya kutokujua zile asili zinanyemelea maisha yetu, na wakati mwingine tunaona ni kawaida. Watu wamemwacha Yesu, wamemkana Yesu kwa sababu ya chakula. Watu wamemkana Yesu kwa sababu ya mavazi. Watu wamemkana Yesu kwa sababu ya mazingira waliopo. Wako tayari kumkana Yesu. Baba, jioni ya leo ukatuepushe na roho ya hasira inayozaliwa na asili yetu ya ndani. Ninaomba roho yako ikae ndani ya watoto wako, utuepushe na mkono wa hasira yako ndani ya mioyo yetu. Tumekuwa wana wa hasira kwa sababu Naumu anasema, Bwana amesema, nitawakatilia mbali kwa sababu ya maisha yenu mabovu, na jina lake lisipandwe katika maisha ya mtu awaye yote. Majina yoyote mlioitwa wakati wa asili yenu, wakati wa mazingira yenu, leo wayakane katika jina la Yesu. Watakapoyakana, Mungu utaenda pamoja nao, utawafanikisha katika njia zao, watastawi sana, na utawaumbia moyo mkuu, moyo wa uhodari na moyo wa ushujaa. Hawataogopa chochote, iwe mvua, iwe jua, yawe masika, yawe mafuriko. Bado waliendelea kukukana kama waliendelea kukukana, lakini Mungu leo wasikukane tena, waendelee kulikiri jina lako, maana wametambua kwamba asili yao inanyonya nguvu ya Mungu ya kusababisha mafanikio uliyokusudia kwa viwango ulivyovikusudia.
Baba, ninaomba, tumekuwa tukikulaumu na wakati mwingine tukilaumu watu wengine, lakini hatukujua chanzo cha kuondoa viwango vya kimungu vya mafanikio. Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, leo wape moyo wa kukataa na kuendelea kuwa vyombo vilivyoko mikononi mwa hasira. Usiwe chombo cha hasira, usitumikishwe kuwa chombo cha hasira, maana adui anaangalia kile usichokijua. Kataa, jitenge mbali na roho ya hasira, na usiwe mtumwa wa hasira, na usiwe mtumwa wa asili yako, kama alivyokuwa mtumishi wake Mungu Musa. Alikuwa mpole na alikupenda wewe Mungu, lakini alighadhabika akakasirika, ukamwambia wataingia rahani mwako kama. Pamoja na kile kizazi chote kilichotoka katika nchi ya Misri. Leo sio uzao wa Misri tena. Leo sisi sio uzao wa Ibilisi tena. Sisi ni wana wa Mungu aliye hai, maana tumezaliwa kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, ndio wale waliaminiwa jina lake. Lakini leo tunaliamini jina la Yesu. Tunapopita kwenye maji mengi, tunapopita kwenye majaribu, tunanung'unika, tunalia, na wakati unasema maisha haya kama ulokole ndio huu, basi leo kataa, usiwe mtumwa wa hasira, usiwe mikononi mwa mtawala huyu anaitwa hasira. Tena usiendelee kutawaliwa na asili yako inayozaa tabia zisizo kufikisha kwenye mafanikio. Baba, jioni ya leo naomba watoto wako wakatae, wajichomoe, wakane majina walioitwa wakati wa asili zao, wakane mazingira waliokutwa. Kutokana na mazingira yale wakapewa na majina hayo. Yanaendelea kusema imani za dini walizokuwa nazo wakaja nazo bado kwa wenye ufalme wa Mungu. Bado kuna vitu watu wameshikilia. Mungu, ninaomba kuanzia leo vitu hivi walivyovishikilia waviachie. Ninakusihi ukaonekane, ukaonekane. Tupe neema ya kuonyesha tabia ya kiungu kama alivyokuwa Yesu, na tuweze kupata fursa ya kupata moyo wa utulivu tunapopita kwenye magumu, na tuweze kupata urahisi katika mambo magumu mazito yawe mepesi. Tudharau aibu, lakini jina lako tusilikane. Watu wengi wanaogopa aibu na huku wakilikana jina lako. Baba, ninaomba jioni ya leo ufanye rehabilitation kwenye mioyo ya watu hawa, nafsi zao. Kwa nini hawafiki kwenye viwango vyao walivyokusudia? Ni wao kwa sababu ya kutokujua. Sheria yoyote ya nchi inasema kutokujua hakukuzuii wewe kutoshtakiwa. Kutojua sheria hakukuruhusu wewe kutenda dhambi au makosa yanayoweza kukupelekea ufungwe. Na huwezi kwenda kwa hakimu ukasema, bwana hakimu, nilikuwa sijui. Sheria imeandikwa kwenye vibao vya nyama ya moyo wako. Leo amua kukana asili yako. Amua kuikataa tabia iliyozaliwa na asili yako. Kataa, sema natoka, sema natoka. Amua kutoka. Nataka muanze kutoka kwenye asili zenu sasa. Toka kwenye asili yako, ikane hiyo tabia iliyozaliwa na asili yako, imezuia mafanikio yako na viwango ambavyo Mungu amekusudia kwenye maisha yako. Jioni ya leo umeambatanishwa na kufungamanishwa na asili gani? Asili ya majini, asili ya mapepo,
Asili ya uchawi, asili ya umaskini, asili ya ufukara, asili ya magonjwa, asili ya mateso. Kana Musa hakukana hiyo asili yake, iliendelea kumtesa mpaka kufika Kanaani na ndugu yake Haruni. Baba, ninakusihi, okoa roho za watu, okoa nafsi zao, okoa maisha yao, ili wafike kwenye viwango ulivyovikusudia kwenye maisha yao. Maana asili yao sio magonjwa, sio ufukara, sio maskini, sio mateso, sio kutofanikiwa, sio kuwa na afya bora, bali afya bora, maisha bora ya kiroho, maisha ya kimwili, tabia za kiungu, maisha matakatifu. Kubebwa tu, unapelekwa mateka, unachukuliwa, unakuwa msukule wakati umeokoka. Kuna watu wengine ni misukule, wamo ndani ya nyumba ya Mungu, lakini bado wanatumikishwa na misukule, kutokutambua asili yao. Roho ya msukule ikuachie. Kutotambua haki zako ni msukule. Toka misukule humo. Roho ya misukule ikuachie. Kutekwa mawazo, kutekwa kiakili, kutekwa kifikira, kutojua haki zako. Biashara zimekufa, kazi zimekufa, mafanikio ambayo Mungu aliyakusudia. Unaishi na panya, unalala na panya, unakula visivyolika, unalala pasipolalika. Mateso ni wewe, na kanisani unakuja. Njaa ni wewe, umaskini ni wewe, magonjwa ni wewe. Umekuwa mhanga wa kubeba matatizo. Asili yako sio magonjwa, asili yako sio kifo, asili yako sio njaa, asili yako sio maskini, asili yako sio mapepo, asili yako sio majini. Asili yako ni uwana. Toka uko uliko, toka uko uliko, toka uko uliko, toka uko uliko, toka, toka uko uliko, toka kwa jina la Yesu. Toka, toka, toka uliko, toka uko uliko, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toka, toka kwenye asili ya dhambi, toka kwenye magonjwa, toka kwenye njaa, toka, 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 nasema kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toka, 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 toka kwa mliko, toka kwenye asili yenu, toka kwenye asili zinazozaa dhambi, toka kwenye hofu, toka kwenye magonjwa, toka kwenye oga, toka kwenye kunuka, toka majalalani, toka kwenye makaburi, toka mashimoni. Asili yenu ndiye sio wafu. Neno la Mungu linasema tokeni katikati yao waliolala wasinziao, toka katikati ya waliokufa, toka katikati ya wanaosinzia, toka kwenye umaskini, toka kwenye njaa, toka kwenye makaburi yako. Baba, ninakusihi jioni ya leo, kataa asili yako inayosababisha viwango vyako kushuka, viwango vyako alivyokusudia Mungu kutokuwepo. Toka katikati yao waliolala na waliosinzia, waliokufa na walio hai, lakini bado ni wachawi. Toka katikati ya uchawi, toka katikati ya ushirikina, toka, maana yake sio asili yako. Toka, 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 toka. Sema Bwana Yesu, leo nakataa asili ya mateso, asili ya dhambi, asili ya umaskini, asili ya magonjwa, Asili ya maradhi na mateso na mapigo, hasira zinazosababisha Mungu kasirike, Mungu ghadhabike, mwisho nikose Kanani yangu. Bwana Yesu, nakana uraia wa asili yangu ya mwili, ya asili, tabia ya asili naikana, inayosababisha nisifike kwenye viwango nilivyokusudia. Bwana Yesu, nakana umaskini, nakana utasa, nakana kuharibu mimba, nakana magonjwa, nakana mapito, majaribu yanayotokana na ile asili yangu kwa jina la Yesu. Jioni ya leo, kizazi changu nakitoa kwenye asili yangu, nami najitoa kwenye asili yangu. Leo nakataa, natoka, toka, toka kwa jina la Yesu. Bwana akuweke huru, uyaone mafanikio yako na ufike kwenye viwango vyako ambavyo Mungu alikusudia. Amen.